Haleluya, mtu wa Mungu. Kutokana na maswali mengi ya watu kuuliza na kutaka kujua kwamba mmefikaje hapo mlipo, au kuuliza umekuwaje hivyo ulivyo, na maswali mengi ya kuuliza Kikosi Kazi imekuwaje mko na sura na picha kama hiyo. Kwa ujumla, tumejengwa kwa siku nyingi, tumejengwa na mambo mengi, tumejengwa na mafundisho mengi ya siku nyingi, sio siku moja, sio siku mbili, sio siku tatu. Tumejengwa na vitu ambavyo ni mara nyingi maeneo mengine mengi kwenye haya makanisa havisomwi. Tumejengwa na maandiko ambayo ni mara nyingi kwenye haya makanisa hayasomwi, hayafafanuliwi inavyotakiwa, na hatimaye yale maandiko tulivyosomewa na kufafanuliwa na kuelezewa mara mbili mara tatu, na hatimaye kusimamiwa kuanza kuyaishi yale maandiko, ndipo yakatokeza matokeo ya wazi kwenye mili na maisha yetu. Lakini kwa ujumla nimependa nijulishe umma au ulimwengu mzima nini kilichotufanya tuwe hivi. Nimependa nitumie nafasi kujulisha ulimwengu mzima nini kilichotufanya kuwa hivi. Kwa yeyote ambaye yeye akimuona Kikosi Kazi yoyote, iwe akimuona mchungaji Mbarikiwa, iwe atamuona Kikosi Kazi yoyote, na anaona moyoni mwake anawiwa, na mimi natamani, ningetaka kuwa kama mtu huyu, ningetaka kuwa kama watu hawa, nifanyaje? Nianzie wapi? Mbona na mimi ni Mpentekoste, na mimi nimeokoka, nafeli wapi? Nimetamani kuzifunua siri hizi za ufalme wa Mungu ambazo zimefichwa. Maeneo mengi kwenye yanayoitwa makanisa ya Kipentekoste hazijafunuliwa, zimefichwa hizi siri. Sasa nimetamani nikufunulie wazi wazi, kwa sababu wengi hata tukijaribu kuwawekea siri hizi kwenye vitabu na kujaribu kusema labda mnunue, wengine mnanunua lakini mnasoma. Pamoja na kusoma bado huwa kubadilika, mbadiliki tu kwa kusoma kitabu. Hii ni kwa sababu ya maandiko kadha wa kadha ambayo pia nitakusomea hapo mbele. Lakini kwanza nilichotaka nikupe taarifa kwenye video hii ni kwamba sasa hivi moja kwa moja nitaanza kutoa fafanuzi za vitabu hivi vitano vya Mbarikiwa Mwakipesile, kimoja baada ya kingine, vitabu hivi vyote, ikianziwa na kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani toleo la kwanza, na baada ya hapo kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani toleo la pili, yaani maombi machache yanayotoa matokeo makubwa kuliko anayeomba sana au kufunga sana. Hiki fafanuzi yake inaweza ikafata baadaye kidogo, na hasa nitapenda ufuatilie fafanuzi ya kitabu hiki ikiwa umeshafuatilia fafanuzi ya kitabu cha kwanza cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani, na nimehakikisha umeshaanza kuomba, kwa sababu ukianza kuomba hata maneno yako tu nikiongea na wewe, hali zinazokuwa zinaendelea kwenye mwili wako na maisha yako zitaniambia umeshaanza kuomba, ndipo nitakuruhusu ufuatilie fafanuzi za kitabu cha pili. Lakini nje na hapo pia zitakuwepo fafanuzi za kitabu hichi cha Kutubu kwa Mtu au kwa Mungu, kutubu kwa Mungu au kwa mtu kutakaosababisha upone magonjwa bila kuombewa. Lakini pia ili uelewe vizuri kitabu hiki lazima uwe tayari ni mtu ambaye una maombi mengi, kwa sababu mengi yaliyoandikwa humu, kama ni mtu ambaye hauna maombi mengi, kuelewana itakuwa ni kazi ngumu. Pia kuna kitabu cha moja kati ya sababu inayosababisha upatwe na mabaya mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi. Haina maana kitabu hichi kimekataza kutoa sadaka, kimekataza kutoa sadaka ukiwa na dhambi. Kutoa sadaka kama hongo ndio kitu ambacho kinasababisha matatizo kwenye maisha yako.
Yaani umefanya kosa, badala ya kwenda kutubu kosa, unaenda kutoa sadaka kama hongo ili usamehewe kosa. Mungu hasamehe kosa kwa sababu umeenda kutoa sadaka. Ukienda kutoa sadaka limadamu unakosa, anakupiga na adhabu. Nitafafanua hicho pia, lakini kuna kitabu hiki hapa cha vyama vya kufa na kuzikana na vikundi vikundi. Ni ushetani ulioingia kanisani kwa kivuli cha umoja au upendo. Hichi nitataka pia, ukitaka kufuatilia fafanuzi za kitabu hiki ni mpaka huo umeshaanza kuomba, umeshaanza kufanya ibada, ndipo nitaruhusu ufuatilie fafanuzi za kitabu hiki, kwa sababu ni moja kati ya kitabu ambacho utaona ulokole ni kama ni ukatili, kwa sababu kitakuelezea namna ambayo unaweza ukaishi peke yako bila kuwa na rafiki, bila kuwa na anayeitwa ndugu, bila kuwa na chama cha aina yoyote. Unaweza ukaishi popote peke yako na bado ukawa ni mmoja kati ya mtu mwenye thamani kwenye mioyo ya watu, ukawa ni mmoja kati ya mtu likikukuta lolote unaweza kukabiliana nalo na ukatoka kwa baraka kubwa. Sasa nikwambie kwamba ni kwa nini hata ukisoma vitabu hivi ukavinunua ukavisoma hivi vitabu vyote, bado wewe hautaweza kuwa na maisha kama tulionayo. Ni kwa nini? Nikupe sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza katika Yohana 8 mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi walioamini, aliwaambia Wayahudi walioamini, walikuwa wanaamini maneno yake. Maneno ya Yesu walikuwa wanayaamini. Ninyi mkikaa katika neno langu, mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. 33. Wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Iko hivi, kama ni kweli wanasema kwamba inakuwaje wanazungumzia habari za kuokoka, na mimi si nimeokoka. Yesu alisema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na uhalisia na ukweli ni kwamba kama tu kuna hali kwenye maisha yako za kuto kujisikia vizuri, kuna magonjwa, kuna sijui ndoa inasumbua, sijui nini, tafsiri rahisi ya hivi vyote, hivyo vyote ni lugha inayokuambia kuna mambo hauendi sawa wewe na Mungu. Hivyo vyote ni lugha. Kwa hiyo usiwe mbishi na kusema hata mimi nimeokoka. Hebu sikiliza tunayokuambia na uanze kuyaishi. Kuifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru. Kwa sababu anasema mkikaa ndani yangu, kukaa ndani ya Yesu ni kutenda Yesu anayotaka. Kukaa ndani ya Yesu ni kutenda Yesu anayotaka. Kukaa ndani ya Yesu sio au kuifahamu kweli. Kuifahamu kweli, yani kuyajua yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Bila Maombi Mengi ni jambo moja. Jambo la pili ni kuishi yale yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Bila Maombi Mengi. Umeyajua sawa, amina. Baada ya hapo unafanya nini? Katika Yakobo 1 mstari wa 22 anasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Yaani unasoma maandiko na unajifananisha na maandiko, unaona hujafanana na maandiko, ila hautaki kuishi kuanza kufanana na maandiko. Na ni kweli yako mazingira unaweza kusema siwezi, Ni uhalisia, huwezi wewe peke yako, hata sisi hatukuweza kwa uwezo wetu, ila kwa maombi, kwa ibada vilianza kutupika na kutunyosha, kutufanya tufanane, tuanze kufanana na baadhi ya maandiko. Naam, hata wewe unatuona ndio tumeanza kufanana na baadhi ya maandiko, ni kwa sababu tumepikwa na maombi na ibada. Lakini zaidi ya hayo, andiko la Kumbukumbu 28 ambalo ni mara nyingi nimekusomea na leo narudia tena kusomea andiko la Kumbukumbu 28, Kumbukumbu la Torati 28. Kama unauliza maswali kwamba ni kwa nini mimi nimenunua vitabu, nimesoma, lakini bado hali mbaya zinaniandama kila siku, shida iko wapi? Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Sikiliza vizuri ya maelekezo. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwanza hapo kuna kusikia kwa bidii. Pili, kusikia kwa bidii au kuna kusikia na kuna bidii. Yaani kusikia ni ile ambayo unasikia leo, unasikia mwezi ujao. Bidii ni manake unajaribu kufanya jitihada ya kusikia mara nyingi. Ni kama vile kusema mtu labda ni kusoma kitabu anasoma leo, mwezi ujao. Bidii ni kule kusoma mara nyingi na kurudia rudia. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo yake yote. Kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Hapa kuna vitu vitatu: kuna kusikia, halafu kuna bidii, halafu kuna kutunza kuyafanya, sio kuyasikia tena. Hapa ni umeshasikia kwa bidii, umeshasikia moja, mbili kwa bidii, tatu ni kutunza kuyafanya maagizo yake yote. Hapa ndo kwenye mtihani. Kusikia ni rahisi, kusikia kwa bidii ni rahisi. Mtihani ulipo, kusikia ni rahisi, kusikia kwa bidii au kuwa na bidii ya kusikia vitu ni rahisi. Mtihani ulipo ni kutunza kuyafanya maagizo yake yote. Hapa pana kuhitaji wewe ufanye ibada sana. Kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo hivi leo. Kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo hivi leo. Naam, hata nitakavyoanza kufafanulia hivi vitabu, si kwamba ukishasikiliza hivi vitabu basi ndio umeshapona. No. Hivi vitabu ni kipande cha kujua ufanye nini, ni kusikia maagizo ya Bwana kwa bidii. Baada ya kusikia maagizo ya Bwana kwa bidii, lazima kuwepo na namna ya wewe kutunza kuyafata maagizo ya Mungu yote anayekuagiza kwenye vitabu. Naam, taanza kushiriki baraka kubwa ya tunayoishiriki siku zote. Mimi ni tamanio langu Mungu aliyenisaidia nimefika hatua hii na anayeweza kunipeleka hatua nyingine, awe pia ndio Mungu ambaye anaweza kusaidia wewe kufika angalau hata hatua haka tu au kwenda hatua nyingine ya mbele zaidi. Ninaamini inawezekana, kwa sababu hata mimi siku za mwanzo sikudhani kuwa itakuwa ni rahisi kuwa hivi nilivyo, sikudhani. Lakini kama imewezekana, basi naamini kila kitu alipo Yesu kinawezekana. Sio Yesu ule wa kwenye makaratasi au kwenye maandiko, bali ni Yesu halisia ambaye unamuona kwenye mwili na maisha yako. Mimi nikukaribishe wewe kwanza unayenitazama, nimkaribishe ndugu yako aina yoyote ambaye unaweza ukamwambia taarifa hizi akapenda kuwa na wokovu wenye mshindo duniani. Nimkaribishe yoyote ambaye wewe unataka awe na wokovu wenye mshindo duniani. Huyo mimi namwalika na namwambia kwamba inawezekana. Inawezekana kuishi juu ya dhambi, inawezekana kuwa ni kiumbe ambaye una mshindo duniani. Mimi sijafika kuwa na mshindo mzito, lakini ndo naelekea huko na niko kwenye training za kwenda huko. Na kabla sijafika, natamani niwavute na watu twende pamoja. Niwavute na watu twende pamoja, kwa sababu moja kati ya watu wenye thamani duniani Ni wale wanaowasaidia watu kufika pale ambapo wao wapo au kufika kwenye sura na kusudi ambalo Mungu alitaka walifikia hilo. Kwa hiyo ni wakati wowote, kama ni kesho naweza nikaanza na kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani, na vipindi vitakuwa viko kwenye series. Lakini zaidi ya hayo yote, fafanuzi zote pia huwa zinaendelea katika ibada zetu katika makambi yetu yote, kuanzia kambi kuu pale Mbeya, Isyesye Mbeya mjini, lakini pia hapa mimi ninapoongea niko Dar es Salaam, na katika matawi mengine yote maeneo ya Songea, Arusha, Chato, Singida, Mafinga, Kiwira, Tukuyu na maeneo mengine yote ambako kuna matawi yetu. Fafanuzi hizi huwa zinaendelea kwa uzito huu huu. Na zaidi ya yote, hata pia ungetaka kuishi maisha yanaishi kirahisi, ni ungeenda kwenye matawi yetu. Namba za mawasiliano za kufika kwenye matawi yetu utakuwa unazikuta kwenye description ya kila clip ambayo nitakuwa naituma kuelezea fafanuzi za vitabu hivi. Kutakia neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.